Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndugu tatu tumekutana kuna nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Noel. Noel bana ameshambuliwa na watu baada ya mtangazaji akuwa amemuuliza swali lakini majibu yake kidogo akawa na kigugumizi sana. Ni kwa sababu gani? Na mimi na wewe sijui, lakini kuna wataalamu wa mambo kwenye comments wanajua sana maisha ya watu. Bana Noel yeye amefuatwa, ameulizwa kwamba Noel, wewe ni mwanamke gani ambaye unampenda kwenye maisha yako, ambaye unatamani kuwa naye? Unatamani kuwa na mwanamke gani kwenye maisha yako, yani awe mpenzi wako? Lakini Noel akakwambia, akasema kwamba kikweli umeniuliza swali ambalo sikuwahi kufikiria kama nakuja niulizwe, wala sitegemea kuja kuuliza swali kama hilo. Lakini mimi nachotaka akasema kwamba mimi nachotaka mimi ni kuwa happy. Awe mwanamke au mwanaume, yani atakayempata awe mwanamke au mwanaume, anahitaji kuwa happy, awe na furaha, vitu kama hivyo. Na akauliza kwamba wewe mwanamke ambaye anapenda pesa unamtaka pia? Akasema ya, kwa sababu mimi mwenyewe napenda pesa. Kwa maswali majibu yake ambayo ameweza kuyatoa, watu wakaanza kusema kwamba ndio maana watu wanasema kwamba wewe una element za askari wa Zanzibar. Jamani, sio mimi, kwa sababu ya majibu ambayo ameweza kuyatoa.
Wewe unapenda msichana wa aina gani? Yaani mpaka unaingia kwenye mahusiano na msichana, unapenda msichana wa aina gani?
Yaani umeniuliza swali ambalo sikulitegemea. Kwanza mimi napenda tu mtu yoyote ambaye around me. Kwanza I need to be happy. Mtu yoyote awe msichana awe kwa mwanaume, they need to be happy na mtu ambaye tunaweza kuelewa, kufanya maelewano. Yes, that's all.
Wanawake wanaopenda hela wewe unaweza kuwa nao kwenye mahusiano?
Of course, mimi mwenyewe napenda hela.
Anasema sasa Noel ajibu kama la kwamba wewe hujui na hilo swali limekuwa ni gumu kwako, unashindwa kusema tu kwamba mimi mwanamke wangu nataka awe hivi na hivi na hivi. Kwa nini unakuwa na kigumizi kwenye issue kama hiyo, swala dogo kweli, alafu unakuwa na wasiwasi kulijibu? Inaonekana kabisa wewe si mtu ambaye jamani, watu wana mambo. Wewe si mtu ambaye upo kwenye kundi la wanaume wenzako. Jamani, namna gani hapa? Sasa huyo akasema kwamba jibu la Noel baada ya kuulizwa anapenda kuingia kwenye mahusiano na msichana wa aina gani, kidogo akawa na kigumizi, ameshindwa kujibu moja kwa moja, akawa anaogopa. Wasa kwamba awe msichana awe mwanaume, jamani kweli hii dunia simama mimi nishuke. Mwezi Ramadhani huu na dhambi tunazidi kutendeana, jamani sio vizuri. Amesema kwamba awe mwanaume awe mwanamke awe mwanaume, fresh, haina shida. Anasema kwamba amesema awe msichana awe mwanaume, yeye hana baya na mtu, yaani mtu yeyote yuko tayari kuwa naye. Jamani Noel ni hatari. Sasa kwamba kula chuma hicho jamani, kula chuma hicho, ni hatari kweli kweli. Kula chuma hicho kwa kweli. Wanasema wapo lakini hawavumi. Wanasema mtangazaji ni mnafiki sana. Unamuulizaje swali kama hilo Noel wakati unajua kabisa Noel ni wanasema kwamba kuna mahali sijaelewa. Amesema kwamba awe msichana awe mwanaume, hii imekaa vipi? Kuna mahali waya umekatika jamani. Noel, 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 nakuita mara tatu. Wewe ni wa jinsia gani? Kwa nini umesema kwamba awe mwanamke awe mwanaume? Kwamba unataka mwanamke au mwanaume? Wanasema kwamba jamani, kula chuma hicho jamani. Wanasema kuna una kitu utafika mbali sana wewe. Wanasema kwamba wanasema kasha left group huyu kwenye kundi la X-Men. Wanasema kwamba shoga huyo. Wanasema kwamba acheni jamani kumdhalilisha kijana wa watu. Kaisikilizeni interview yote ndio mwanze kujaji, sio kwanza kujaji sasa hivi wakati hata hamjasikiliza kasema nini kwa video nzima. Lakini amesema kwamba awe mwanamke awe mwanaume kwake sio shida, anachotaka ni furaha yake tu. Anataka furaha yake tu. Kwa hiyo mwacheni. Na wala anakuambia kwamba yeye hakuwahi kufikiria kama siku moja atakuja kuuliza swali kama hilo kwamba unataka mwanamke gani? Unataka mwanamke wako wewe waaje? Hajawahi kufikiria kama atakuja kuuliza swali kama hilo. Umesema kwamba Noel jamani, kwani umeshaambiwa ni wa kwetu? Huyu sio wa kwetu jamani. Wasema wanaume wa Kinondoni hao, alafu Kinondoni inaongoza kwa kula vyakula laini kama nini, lakini cha uzima ni uzima tu, kikubwa ni uzima tu. Wasema kwamba wanaume wanazidi kuisha, nikitolewa mimi wanabaki 15 tu Tanzania. Wasema kwamba ili wasema 30 pia inamhusu naye bana. Jamani, sheria ipitishwe haraka sana, akawafungwa watu wote ambao wana mambo ya ajabu kama hawa. Wasema sijamuelewa mimi jamani. Sema kama du, Kweli Tanzania wanaume wanazidi kuisha jamani. Noel kabisa naye pia anaonekana kabisa kasha left group kitambo sana. Nasema ee Muumba Baba, tusamee dhambi zetu, tuepushe na moto wa milele, na wote tuseme amen. Wanasema kwamba kula chuma hicho jamani, awe msichana awe mvulana, utajiongeza mwenyewe hapo. Kama hujaelewa anifuate DM nikuelekeze alichosema ni nini. Unasema kwamba Allah atupe mwisho mwema jamani. Mpaka naumia kweli kweli. Tafuta wapi watoto wangu mimi? Tafuta wapi watoto wangu? Dunia imekuwa ya hivi. Wasema so he is B. Wasema kama majibu yake yana utata sana. Anyway, ngoja nifanye kazi maana majibu anayoyatoa kwa kweli sijaelewa. Wasimamizi media, kwa nini wanahoji watu hawa? Mnazidi kuongeza rana katika dunia hii jamani. Mimi kikweli naumia sana. Kila kukicha napoona mambo kama haya, nafsi yangu inasononeka sana. Nafsi yangu inasema bora nimpende talo ni zao. Wanasema kwamba swala msichana akaulizwa msichana tabu hivyo pale pale. Wanasema kwamba kula bomu la Kihindi huyu inatakiwa afe kabisa. Wanasema kwanza hajategemea kuulizwa swali kama hilo, ameshtuka kweli kweli. Kula chuma zomboko. Wanasema kwamba ni huzuni kwa kweli, mswiba, mswiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema swali kama limekosea njia hivi, yani limeenda sehemu ambayo sio sahihi, ndio maana yeye mwenyewe amesema kwamba hakutegemea kuuliza swali kama hilo. Wanasema huyu ni dash dash, kiukweli dada ni mnafiki sana wewe. Unauliza swali kama hilo kwa Noel, unategemea majibu upate majibu gani? Wasema hivi nyie wanawake mnatuchukuliaje kwani? Sasa mwanaume anakujaje hapo jamani? Ameulizwa mwanamke kaka, sio mwanaume. Wasema kama huyo Noel alokole katotole wote. Wasema kwamba huyu hajamuelewa, yeye anapenda wanaume tu. Nadhani atakuwa jibu lake limeeleweka vizuri. Wasema kwamba our country can't prevent this. Wasema kwamba papai jamani, Noel left the group now. Ametoka kwenye Noel amekuwa Noel. Wasema kwamba admin remove this. Wasema kwamba yani nitaki kumwelewa kwamba amejibu mahusiano kama mahusiano, sababu kuna mahusiano ya aina nyingi, lakini alivyoongea kama vile simuelewi alichokielewa, alichokiongea, alichokiwa anakimaanisha. Anyway, Mungu tu atunusuru na haya matatizo ambayo tunakutana nayo kila siku. Wasema huyu ni afande wa Zenji, ni ndugu hawa, wala watuchoshe, maana akili zao ni moja kabisa. Wasema kwa nini unawaposti mashu? Okay, wasema jamani, mbona ghafla siku nyingi siku nyingine msikurupuke kumuuliza maswali kama haya. Huyu tayari tunajua sha left group kitambo sana, na wala admini hana mpango naye kumrudisha tena. Wasema kwamba sasa mwanaume hapo anaingiaje wakati ameulizwa msichana? Wasema kwamba wanaume tupo wachache sana duniani kwa kweli. Mdomo wangu koma, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, usije sema jambo kesho ukajikuta upo kituoni. Wasema don't come to Uganda, you know our laws inavyosema Uganda unafungwa miaka 30. Wasema kwamba wanaume tutabaki wachache sana duniani. Sasa hivi wanazidi kuisha day after day, day after day. Tunazidi kumaliza wanaume, wanaume wanaisha kabisa, na wanaomaliza mwendo wanabaki wachache. Bwana, hizi ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani wewe komenti yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, kutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.